Nyinyi watu ya diaspora, mkiwa huko diaspora ama ile siku mtarudi Kenya, mjue hii si Kenya yenye mliacha. Mambo iligeuka, vitu vilichejaga. Hiyo mambo ya kufikiria utakuja ati sasa una plan uko diaspora, utoke diaspora ukuje ufuge kuku huku, my friend, utashikwa na depression. Kitambo ufuge kuku, zunguka Kiambu yote, ujue boma zote ziko na kuku, na kuku ndio ile kitu yenye inaonekana kama iko na pesa. Chakula huwaga inapanda, lakini yai imesimamia pale pale katikati ya shilingi 5 na shilingi 6, haipandagi. So kitambo you dismiss mambo la kununua kashamba, ujue chakula ya kuku ilipanda, na yai haipandagi. Haya, wewe mwenye unaazimia kufuga ng'ombe na kuko na ng'ombe ingine yenye inalishagwa na huku na huku na wa, nini, karibu karibu karibu, ni sawa tu, acha atoke, acha atoke tu, ni sawa tu. Haya, toka tu, mfungulie tu wewe uzunguke kwanza kwa wakulima, ukumbuke nini, chukua hiyo kitambulisho, ukumbuke huku ng'ombe kwanza tunazipatia mashisha na tunakaa kama siku 2 hatujazikamua ama siku 3. Sasa ng'ombe unakuta ile siku unakamua inatoa maziwa mingi vyenye unaona ikitoa maziwa mingi, ng'ombe alipewa chakula mashisha ya breweries, ng'ombe anakuwa mlevi. Ng'ombe anatoa maziwa mingi mpaka unaona hapa ngiri 200 hujatupa, ngoja upeleke kwako ukaipatie dhara Napier grass. Ndio hiyo inatoka kwa kilo 20, ndio hiyo inakuja kwa kilo 10, 5, saa hii ni kilo 2 na unatafuta ya kupeleka kwa dairy na ubakisi ya watoto wa kule, unakuwa ai hakuna kitu. Ngoja hivyo sasa, unakuja na plan. Hawa wazee wote hawajielewi, utalima kahawa. Wacha nikwambie hiyo kitu, kahawa haikutajirisha baba yangu, na alikuwa na eka 5. Sasa shamba tumegawana, sasa kila mtu ako na kuota eka, kuota eka. Kama baba hakutajirika na eka 5, kuota eka ndio itakutajirisha. My friend, you have a long way to go. Wacha hivyo, kuja kujaribu kulima majani chai. Majani chai saa hii bonus imetoka na shilingi ni imetoka na ngapi? Ni samba ama ni 11? Imetoka na 11. Sasa ile kitu na kushauri wewe mtu wa diaspora, first before coming to invest in Kenya, kindly I warn you, hii si Kenya yenye uliacha, vitu viliharibika. Sasa kwanza ni ukuje huku na pesa yako, ukae tu, uangalie tu vyenye kunaendelea, ndivyo uweze kujua utachukua route gani. Otherwise, usiazimie na huko ati uone watu wakiwa wajinga sana, ukuje kuweka mahesabu yako hapa ya kulima sukuma wiki. My friend, sukuma wiki unalima na unaenda kwa soko tena ndizo hizo hazina wanunuzi. Kitambo mtu akwambie kuinvest na plot ni mbaya. Kwanza invest na plot, kwanza ukuage uko na yako kitambo uweze kufikiria vyenye utakuwa na imaginary wealth, na ni wealth yenye haiko. Lakini ukinunua shamba hakuna siku utapoteza. Yenyewe unaweza kusema mimi nafanya biashara ya kuuza mashamba, lakini ni kweli sababu ndio realistic. Otherwise hizo ng'ombe zenye unataka kwanza kuweka ng'ombe nini, nyumba za ng'ombe kwanza zinakukula ngiri 400 kabla hatujasonga sana. Ngiri mia ngapi? Kuko na siku hizo nyumba za ng'ombe utaziweka moto zipike githeri, na sio mimi kuku, na sikwambii vibaya, lakini Kenya hii iliharibika before investing. Na unaweza kuniuliza swali, mi am just a very local financial advisor consultant. Mimi naweza kukuchanua sababu si unaona pika mimi sijuagi mambo mingi. Mimi najua tu kuuza tu shamba na kukaa tu hapa Kenya, sababu mimi I'm very locally made and available. Niulizage maswali.